Asifiwe mwana ukombozi. Yesu asifiwe mtazamaji unayetufuatilia kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube pamoja na Instagram. Karibu sana leo kwenye Testimony mtazamaji, Jumatatu nzuri sana. Karibu sana hapa studio upate kufahamu mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza ama yakijiri, matendo makuu ya Mungu ambayo yamekuwa yakifanyika pale katika hekalu la Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio. Mimi ni MC Tony, nyuma ya kamera yupo Enoch Akio, na hii ni Testimony mtazamaji. Hapo unafahamu mengi hususan ushuhuda pamoja na unabii ambao umekuwa ukitendeka pale katika Huduma ya Ukombozi. Wengi wamekuwa wakiponywa, wengi wamekuwa wakifunguliwa, wengi wamekuwa wakitendewa miujiza ya papo kwa papo, wengi wamefunguliwa kwenye sekta mbalimbali ikiwemo biashara, ikiwemo uchumi, ikiwemo kazi, magonjwa mbalimbali, wengi wamekuwa wakiponywa, lakini mengi yamekuwa yakitendeka pia mtazamaji, kwa watu wa Mungu. Maelfu na maelfu wamekuwa wakifunguliwa kila siku ya ibada, yani siku ya Jumanne pamoja na siku ya Jumamosi pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio, ambaye Mungu anamtumia vema kuwafungua watu wake, Mungu anamtumia vema kuwaponya watu wake, Mungu anamtumia vema kufufua yaliyokufa kama biashara za watu. Lakini pia mengi yanatendeka pia. Sasa unakuwa wa kwanza, unakuwaje wa kwanza kutokufika pale? Hebu kuwa wa kwanza kufika kesho katika ibada ya Jumanne ambayo itakuwa ni ibada kubwa sana. Kumbuka kwamba tuko kwenye wiki ya kufichua fichua inayotupeleka kwenye kongamano la siku tatu katika viwanja vya Usa pale Ngarasero, ambayo mwezi wa 8 tarehe 7 tutakuwa pale mtazamaji. Karibu sana utazame yale mengi ambayo yamekuwa yakitendeka pale katika hekalu la huduma.
Tena maana nashangaa. Nimemwona mtoto wangu ambaye amepotea miaka kama sio 20 ni 30. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka mtoto na mimi bado nilikuwa kijana, lakini sasa amerudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Aliondoka nyumbani miaka 20.
Tuseme ni zaidi, ni kwamba nakisia ni 20 lakini zaidi sana.
Ni zaidi ya 20.
Ni zaidi ya 20.
Aha.
Lakini Bwana amemlete. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jambo la kushangaza, maana tumeomba kwa njia zote, tumeomba kwa njia zote, tumeenda milimani, tumelia, imeshindikana, lakini Bwana amefanya kwa njia rahisi sana, maana tulikuwa hatutegemei tena kwamba kuna mtoto pale, lakini Bwana amefanya mambo ya ajabu.
Mm. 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 Mm.
Mtoto amekuja vizuri nyumbani, ni mzima, hana doa lolote, lakini miaka ikipungua sana ni sio chini ya 20, labda ni 30, naweza kusema hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Agripina.
Umeona?
Ndio.
Yuko wapi? Umeona ndugu yako yuko wapi ambaye mmeshamzika?
Sio mmoja, nawaona wanne.
Wanne.
Ndio.
Wako wapi? Wako wapi?
Wakati naona wako kwenye chungu, mmoja yuko kwenye pembe.
Eh? Unaona walivyozeeka?
Ndio.
Hawa wanaonekana wamezikwa ni watu waliokufa, kwamba hawapo, lakini kumbe kuna mahali walipo. Ni nani huyo aliyekuangalia?
Bibi yangu.
Eh?
Bibi yangu
Anakwambiaje?
ananiambia ondoka hapo kwa sababu ni chasaka, kwanza hujui kitu hapa, ondoka.
Anasema
Ananiita ni chasaka.
hivi, kawatoa watu msukure. Kawatoa watu msukure. Chasaka ndio nini?
Chasaka ni mtu wa porini yani.
Ni mtu wa porini.
Ananiambia mimi ni mtu wa porini niondoke. Ananiambia mimi ni mtu wa porini.
Eh?
Niondoke.
Uondoke.
Sijulikani kwenye familia. Niwaache watu wake wakae.
Jamani, niliomba kufichua, lakini si ndivyo? Niliomba kufichua na nimetaka aone mwenyewe. Nikisema mimi yawezekana msinielewe, si ndivyo? Ona mikucha ya hao watu.
Namwona dada yangu.
Na mdogo wangu Jennifer huyo.
Ngoja nikuunganishie kitu hapo. Umeona nyumba ya kwenu?
Ndio.
Umeiona?
Ndio.
Kuna nini hapo sebuleni?
Kuna jua moja.
Eh? Kuna nini hapo sebuleni?
Linaingia na kutoka.
Linaingia?
Na kutoka.
Nyosha mkono wako juu. Sema yatosha.
Yatosha.
Wachawi kuishikilia dunia.
Wachawi Kuishikilia dunia.
Yatosha.
Yatosha.
Wachawi kushikilia familia.
Wachawi Kushikilia familia.
Yatosha.
Tosha.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya kisukule.
Hiyo roho ya kisukule Ndani ya familia.
ndani ya familia. Roho ya uchawi.
Roho ya kichawi.
Ndani ya familia.
Ndani ya familia.
Roho ya uganga.
Roho ya uganga.
Ndani ya familia.
Ndani ya familia.
Leo.
Leo.
Ninalaani. Tunalaani. Leo.